Pembeni niko na mnyama anakwambia ubaya ubwela Mo. Yote hii inaashiria nini haya?
Ubaya ubwela, ubaya umerudi. Mo ndo tajiri wa timu, karudi bosi maana yake. Na ubaya na ubwela ukijumlisha na Mo maana yake bosi karudi. Mashambulizi yamerudi, ubaya umerudi. Simba tumejipata mwaka huu. Simba tunanenepa. Kitambi kitatoka mwaka huu. Yaani mtu yote aliyojiona yeye amekonda mwaka huu kitambi kitarudi. Mzee wa ungo kitambi kitarudi kwangu. Nashukuru Mungu bosi kurudi na timu kujipata. Sasa hivi Simba imerudi. Mashabiki wa Simba wamerudi. Umeona Lupaso, wana Yanga ni wachache, nyekundu na nyeupe imetawala katika uwanja wa Lupaso.
Mtani anakwambia amejiandaa vyema. Hivi huna hofu yoyote kuelekea mechi hii?
Yaani kusema ukweli, kama rais wa Kilindi naongea, sina hofu, sina mashaka, najua ninachokifanya. Najua tarehe ya leo naenda kuweka rekodi ambayo mpya, tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya nane nane, naenda kumfunga mtani goli 2. Hiyo ni uhakika, sio hiari, ni lazima kumfunga. Ni sasa na kufa, yani sasa na kusubiria umauti. Yanga leo namuua, na ndio maana tumetoa jezi zetu tumeandika sanda sanda kwa sababu ya Yanga. Sisi tunazivaa, tunaashiria wao ndio tutawavesha.
Sio nyinyi ndio mtaveshwa?
Sisi tushavaa, wao ndo tutawavesha kilazima. Yaani mtu aliyokufa anaveshwa kilazima, lakini mtu aliyokuwa mzima anaenda kuinunua, anaivaa, anaishika, lakini aliyokufa anafanyaje? Anaveshwa. Manake Yanga leo tunawavesha sanda.
Sasa sio kama mshajiandaa tena mshajivalisha wenyewe sanda zenu?
Hakuna maiti anajivalisha mwenyewe, sisi ni wazima. Manake tumeenda kununua sanda tukiwa na akili zetu.
Kwa hiyo mnajichulia kufa.
Tumewachulia wenzetu, sio sisi. Wana Yanga lazima leo wafe, ni lazima. Naahidi mzee wa ungo, mimi sinaga mbambamba nikisema goli 3-3. Azam mwaka jana tunamaliza msimu wa ligi tukasema Yanga Azam nampiga goli ngapi? 3, na zimetokea. Leo Yanga napiga goli 2 kwa sababu gani? Nawaonea huruma. Wamemchukua Chama ambaye kwa tunamhitaji mashabiki wa Simba, katika mtu ambaye kwa mimi imeniuma ni Chama. Maanake Chama mimi kuondoka Simba imeniuma sana. Hata kama ni mzee, lakini mimi roho yangu imeniuma. Nilitamani Chama astafu pale pale Simba, lakini nitawaonea huruma kwa sababu ya Chama, nitawaonea huruma kwa sababu ya Jonas Mkude, Nungunungu, kwa sababu wale ni watoto wa Simba. Mimi nasema kabisa mbele ya vyombo vya fakti, naongea fakti. Wana Yanga wakae kwa kutulia. Pande zetu hawatambi, lakini pande zao si tunatamba.
Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kama usajili huu umeshtua baadhi ya watu, kwa sababu ukiangalia wamechana mchezaji ambaye bado mnampenda na mnamhitaji.
Kwa kweli Chama mimi wenyewe mashabiki wa Simba kwa namhitaji. Na ndio maana mchezaji ambaye hajapigwa thank you ni Chama. Mpaka sasa hivi ushawahi kusikia kuna thank you ya Chama? Hakuna. Manake ni mchezaji ambaye aliondoka kwa maumivu mengi kwa sababu yule alikuwa ni mfalme wa Simba. Mpaka sasa hivi hakuna mfalme wa Simba. Kibu Denis alitutingisha ajioneshe naye kama ni mfalme, na kweli ni mfalme. Tulipata shida lakini mtoto karudi nyumbani na leo atakuwepo kwenye ubaya ubwela.
Kwa hiyo mnakubaliana kabisa leo mtani analaza chini, maana ameshasema Chama kaenda upande wao, upande wa mchezaji ambaye alikuwa anaumiza sana.
Yaani maneno ya ubaya ubwela, ubaya umerudi. Maana yake Simba tumerudi. Wao wakae kwa kutulia. Waache waongee. Chama kweli ni mzuri, lakini kwa mpira wa pale hawezi kucheza. Mastaa wapo wengi, kuna Aziz Ki. Hivyo wana Yanga watakubali Aziz Ki akae nje Chama aingie? Haiwezekani. Maana yake Chama naye atabidi akatafuta ufalme pale. Ufalme huo kupata ni mtihani. Kuna Max Nzengeli, shaelewa vizuri. Yeye pale kumweka benchi sio kweli. Kuna Pacome Zouzoua, shaelewa. Yule kazi yake kuzoazoa matakataka. Maana yake hawezi kumweka benchi. Pale kuna wafalme. Kidogo anaweza kapata namba huyu Baleke, sababu yule ni striker namba ile pale. Wapo akina nani? Wapo akina Clement Mzize, lakini uwezo hawana. Baleke anaweza kacheza, lakini Chama kucheza ni mtihani. Hamisa Mobeto kashamaliza kila kitu. Wenzetu bado sisi tunatambulisha wachezaji, wao wanatambulisha wanawake, wanatambulisha mademu kwenye uwanja wao. Hivi huo mpira au tunatambulisha wanawake? Lakini sisi hatujali. Wao wameakanyaga mwaka huu 2024 2025 kombe lazima tuchukue, hiyo ni lazima, sio hiari. Ni lazima, sio hiari. Mzee wa ungo naongea kabisa, rais wa Kilindi, kama sijachukua wana Yanga wachukue viwembe vikali viwili, waninyoe upala, waninyoe nyusi zote hizi, waninyoe masharubu pamoja na ndevu, waninyoe, alafu wachukue mafuta ya kula wanipake, niwe kama mwali, alafu wakanikabidhi dada yao, niwe bwana harusi ya siku ya leo, na jezi ya Yanga nitaivaa.
Umemzungumzia Jean Baleke. Ukiangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika taifa hili la Afrika ama ukanda huu wa Afrika. Kuondoka kwake ama ujio wake kuelekea katika klabu ya Young Africans, hawawapi uoga wote ule?
Uoga hawezi kutupa. Ni sawasawa mwanao umemlea mwenyewe.
Umemzaa mwenyewe, mwisho wa picha aje akusumbue inakuwa ni sio kweli. Mzazi ukishindwa umesumbuliwa na mtoto, basi wewe sio mzazi, sio mzazi kwa huyo mtoto. Baleke tumemleta sisi. Na Baleke alivyotoka huko, tulivyomtoa hapa akaenda huko, alivyorudi alitamani kurudi Simba. Katika mechi zote za Simba wanawake, Simba Queen, Baleke jukwani ameonekana na akatangaza mwenyewe kwa mdomo wake, akasema mimi Simba wakinifuata nitaenda kuchezea Simba, lakini Simba tunataka wachezaji ambao wenye uwezo kuliko yeye. Ndio maana tukaenda kuwaleta akina Hua Hua, tukaenda kuwaleta akina Chamo, tukaenda kuwaleta akina Steven Mukwala, tukaenda kuwaleta akina Joshua Mutale. Maana wale wote wenye uwezo kuliko Baleke. Tukaona tusije tukamharibia kipaji chake. Kuna timu inabeba wazee, kuna timu inabeba watu waliofujika, tukamenda kule tukampeleka Yanga akacheze.
Miongoni mwa dabi nzito ni leo, ukiachana na Kariakoo dabi, basi pia kuna dabi ya Fadlu Davids pamoja na Miguel Gamondi. Unaona wapi hawa makocha wawili kuelekea mechi ya saa 1 usiku?
Mimi ninachotaka kusema, kocha Gamondi kumjua kocha wa Simba si kweli. Kocha wa Simba ndo anamjua kocha wa Gamondi.
Kwa nini wakati ni mgeni?
Mgeni kwa nini? Yanga hawajaribu kikosi. Yule ni kocha ambaye amemfuatilia. Yaani kamfuatilia Gamondi vizuri walivyocheza Sauzi. Simba imekuja kuonekana kwenye mechi hii moja, lakini Yanga tumeona kwenye mechi hizi zaidi ya 4 au 5, maana yake kule Sauzi. Wamekuja hapa kwa Mkapa wamecheza. Maana yake kocha wa Simba ana advantage ya kumjua Gamondi kuliko kocha wa Gamondi kumjua, sababu sisi tuna wachezaji wapya. Kumjua kocha maana yake na kuwajua wachezaji wake. Yanga tunajua wachezaji wote, wakina Chama, wakina Baleke, wakina Pacome, wakina Max Nzengeli, wakina Diarra, wote tunawajua. Tunamjua Diarra ana udhaifu gani, ana mapungufu gani. Maana yake tuna uwezo sisi asilimia nyingi ya kushinda. Mechi ya leo ina asilimia 99 kwa Simba kushinda, Yanga asilimia 21.
Tukizungumzia kikosi cha Yanga kwa sasa hivi kimekuwa ni kizito, kwa sababu ukiangalia upande wa mastriker wamezidi kuongezeka na upande wa walinzi wamezidi kuongezeka na upande pia wa nini tukisema upande mwingine pia wa ushambuliaji pia nao wameongezeka. Kwani nini haiwapi morali yoyote ile kuelekea katika michuano ambayo mlikuwa mmefukuza kikosi kizima na kuanza kikosi upya?
Hamna. Yaani ukisema timu iliongezeka ni Simba. Maana yake Simba tumewacha wachezaji wengi kuliko waliobaki. Maana wachezaji
Ndio maana nachozungumzia ni kwamba nyinyi mmesafisha kikosi kizima na kuanza kikosi upya, lakini wale wenzenu wamezidi yaani wameweka malengo yao kwa kuelekea yaani pale ambapo umeishia nataka kuendelea. Nyinyi ndio kama vile mnafanyaje, mnajenga kikosi upya kwa sababu mmefukuza wachezaji wote ambao walikuwa wanafanya vizuri, mmesha kina Kanute, kina Miquissone na wengine wengineo.
Una hapa mmoja na nani na huyu nani?
Yeah.
Enoki Nonga.
Na kina wengi wengi, tuachane hivyo.
Wengi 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 wengi.
Lakini sasa ndio masuala yajiuliza kwamba nyinyi mmetoa vikosi wengi na kuingiza wengi. Wale wametoa wachache na kuongeza imara baadhi ya sehemu. Ndio maana nakuuliza swali liko hivi. Katika uboreshaji wa Young African na uboreshaji wenu nyinyi wa kujenga kikosi, hamhofii chochote ama mmejiandaje kukabiliana na hicho kitu?
Ujue mpira siku hizi unabadilika. Mwenye kujiandaa ndo mwenye kupata matokeo mazuri. Yanga walikuwa na kikosi kibaya, walikuwa na kikosi kizuri, walikuwa wanacheza mechi nzuri, lakini ubingwa kwa wachukui. Lakini baada ya kubadilisha kikosi wakaleta wachezaji wapya, Yanga ndo kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Hawa kina Diarra wapya, wakina Max pamoja na kina Pacome ndo wameleta chachu ya kuchukua Yanga nini? Ubingwa. Na sisi tumefuata. Tunaangalia Simba kweli tuna wachezaji wa zamani washachoka, lazima tufanyaje? Tubadilisha. Tunaona vizuri, na tumebadilisha wachezaji na wachezaji wamekuja wapya wenye uwezo wa juu. Tuangalie kama tumelamba dume au tumelamba jike, maana yake tutaangalia mechi ya leo. Mechi ya leo ndio inatoa taswira nzuri ya kwenye msimamo kwenye nini? Kwenye masuala ya ligi. Ligi ijayo ndio tutajua hapa Simba ipoje, Yanga ipoje. Mimi leo nikifungwa goli 3, ubingwa mimi mwakani sichukui.
Kabisa, nakubaliana na hilo.
Hilo nakubaliana na hilo. Yanga akinifunga mimi goli 1, mimi mwakani ubingwa naweza nikachukua. Kwa sababu gani? Mimi na kikosi kipya na kina uwezo wa kujiandaa kuja kukutana na wakaweka umoja na unganiko ukawa kwenye timu bora ya tishio. Hata Yanga ndo alifanya hivyo. Na mimi nikimfunga Yanga, basi wao wasalimu nini? Amri waseme basi kombe sio la kwetu na ubingwa wa mwakani wa NBC sio la kwao. Manake Simba mwaka huu tumejipata na kweli bosi kavunja benki, kaleta wachezaji.
Tutakutana baada ya mechi.
Nashukuru.